Kakaangu kafanya nini tena?
Kaka yako kamletea dadangu Joseph kumhudumia hataki.
Mbona kinyonge sana? Shida nini?
Mimi nadhani tuachane nayo hayo, sio ya muhimu kwa sasa.
Na usipokuwa makini unaweza ukapoteza vyote.
Haya mwanangu, unaweza kuniambia nini kilitokea?
Nikwambia? Nikwambia nini?
Mama, unaona sasa mwanao, hamna kazi hapa, mimi naondoka.
We Perfect, sijakuelewa mwanangu.
Mama, mimi sijui chochote.
Sawa, ingia ndani ukachukue chakula ule mwanangu.
Je, alikuwa anipata nini hapa?
Hakupata chochote, kwani kuna shida yoyote?
Yaani mtu alikuwa anakushika vile, afu unasema kama kuna shida yoyote.
Lakini hapakuwa na kitu kibaya, ni kwa wema tu.
Sawa, lakini sitaki kumuona tena Jabu.
Kwa nini? Lazima uendelee kumuona kwa sababu yule mimi rafiki yangu, so lazima aje kunitembelea.
Na nishasema siku nikimuona hapa tena tutakosana.
Okay, poa, nimekuelewa.
Mbona kama huyu naye ni mmoja wa ukoo wa watatu? Utanisamehe sana.
Sitaki kushirikiana na wewe tena, usinipangie.
Ujue kuwa unakosea. Tambua kuwa mwisho wa ubaya ni aibu.
Mi sijali, maana nishapata kushirikiana naye.
Wifi yangu huyo.
Umenihitaji?
Nimekuita wifi, kwani kuna tatizo?
We koma wewe, tena ukome. Kakako angekuwa anajua thamani yangu angenitelekeza mimi.
Mbona kila nikimuuliza kuhusu wifi anasema anakujumia?
Hana lolote tena, naomba utoke kwangu, toka!
Jamani wifi.
Hujanielewa nimesemaje? Nimesema toka.
Sawa, kutoka natoka, lakini itabaki kwa wifi yangu.
Sasa mwanangu kapumzike. Kwa muda mfupi nitakuwa sawa tu.
Sawa mama, lakini naomba niende kwanza kwa dada.
Haya, sawa, wai mwanangu.
Hivi wewe mshirikina, nini tulichokosea mimi na mamangu?
Kosa lenu mama yako kunikataa mimi.
Wewe ulishaona wapi mapenzi yakalazimishwa? Labda nikwambie kitu kimoja, leo sikuogopi. Yaani leo unajua mimi ni Bafizi ambaye nimechanganyikiwa na maisha. Ngoja nije.
Acha.
Kwa nini?
Ukimuua Bafizi atakuwa mzimu kama mama yake na atakuwa na nguvu na watakuua wewe.
Kwa watu nafanyaje?
Nataka tupate damu ya mtoto ambaye hajazaliwa na damu ya ndugu watatu na unyayo Bafizi.
Umeshajua pa kuvipata hivyo vitu. Naomba tuondoke.
Shenzi. Wewe ungebaki ukaona sasa. Yaani mtu mamangu muue, alafu bado anakuja kunichanganya kwetu. Pumbavu mmoja wewe. Shenzi kabisa. Yaani shenzi shenzi mpaka na kashenzi kadogo. Yaani mamangu muue na mimi ya. Ungebaki ukaona sasa. Shenzi kabisa huyu.
Kaka, umemkuta huyo mtu make nina hasira naye sana. Lavish, umemfanya nini kakaangu? Sasa nakupata huko huko.
Vipi wadogo zangu, mbona nilikuja hapa sijawakutapo, mlikuwa mmeenda wapi?
Tulitoka na Patikila tukaenda kunyosha miguu.
Kwani kaka umefanya nini? Maana mguu wako unaonekana ni mbovu kabisa huu.
Nilichomwa na mwiba nilipokuwa niko nakuja.
Kuwa makini kakaangu, inaonekana damu nyingi sana imekutoka.
Ndio, panauma.
Sawa kaka, pole sana kakaangu. Ngoja niende nikakuangalizie dawa ya kukausha hicho kidonda.
Okay, sawa, uwai lakini.
Sawa, kuangalie kaka. Sawa.
Ngoja nikapumzike kwanza, mdogo wangu.
Sawa kaka.
Nimekuita hapa kwa sababu dawa ya kukuponesha wewe unaijua.
Ndiyo naijua, ni damu ya rafiki yake na mwanangu.
Tumia umbile la binadamu ili kumshawishi mwanao akamwambia rafiki yake akatoe damu.
Sawa, nitafanya hivyo kama ulivyoniambia.
Kwa hiyo fanya haraka, ikitokea damu ya Lavish ikagusa wale watoto watatu haitaweza kukusaidia. Kwa hiyo fanya haraka kabla hajagundua.
Kuhusu hilo halina shida.
Kaka, Lecho nimemkuta. Wewe, mbona sasa sikuelewi? Umefanya nini kakaangu? Lakini hizo ishara unatumia mabubu. Toba. Ngoja nikamwambie mama.
Kaka, mbona unidanganya kuwa ulikuwa unamhudumia?
Nani aliyokuruhusu uende kule?
Nilienda mwenyewe tu.